Ama ni wewe ulitega mtu, na hiyo isikuwe ni sababu ya kutokuwa kutekeleza majukumu yako kama baba. Lakini kwa akina baba ambao umekuwa wazuri, jamani, hongera kwa kuwa baba wazuri, na siku ya leo ni siku yenu. Natumai imetumiwa jumbe. Bikifimbo, sijui kama umekumbuka baba fulani ukamtumia ujumbe ukamshukuru kwa kuwa baba mzuri kwa watoto wako, ama iko hapo ndani.
Nimemkumbuka ngamtumania message, lakini nilikuwa sijui ni leo, manake siku ya kina baba huwa haitangazi, haiongelewi sana kama siku ya kina mama. Kwa hivyo wababa pia wanafaa wa up their game, ndio
Tukaanzia hapo. Kwa nini siku ya kina mama ndio watu wanaifurahia sana na wanaume wanasahaulika? Najua kuna wengine ambao wanatutazama sasa wanasema, oh, leo ni siku ya kina baba, akina baba umesahauliwa.
kwa sababu mwanamke ni kioo cha jamii. Kila mahali duniani mwanamke ni kioo cha jamii. Ndio maanake mwanamke amepewa kipaumbele kuliko mwanaume. Lakini wanaume wanafaa wajikaze sasa. Tushajua Father's Day ni muhimu, lakini inalingana pia ujiulize, wewe wataka kuitwa baba bora, umefanya nini? Mimi ningesema hivi, baba bora ama ukitaka kusemekana wewe unataka kupewa hiyo hongera ya Father's Day, inamaanisha wewe umepeana malezi ama hujapeana malezi. Kwa hivyo huwezi kukua baba kama hujapeana malezi. Manake tafsiri ya baba ni mtu yoyote, anaweza kuwa mjomba, anaweza kuwa babu. Yule amekupa malezi ndio anafaa kuitwa baba, sio yule amemzalisha mwanamke akamwacha yataka kujitaya majukumu ya baba na ili hali hajampa yule malezi. Kwa hivyo hongera kwa wale baba wamepatia watoto wao malezi. Kwa hivyo kama wewe si baba umepeana malezi, siwezi nikakupa hongera. Nawapatia hongera wale kina baba ambao wako kwa maisha ya watoto wao. Ndio.
Kina mama wengi hukasirika sana mtu siku yao ikisahaulika, nyumbani hakukaliki. Wale baba ambao leo wamesahaulika ili hali wanatekeleza majukumu yao wanafaa kufanya nini?
Tunaomba msamaha kama ulisaulika, maanake ni jambo ambalo si vile nimekwambia alitiliwi mkazo sana mambo ya Father's Day, lakini la kina mama tunapewa kipaumbele. Kwa hivyo poleni wale hamkukumbuka, maanake hata runinga nyingi, redio nyingi hazikusema leo ni siku ya kina baba. Mimi mwanzo nilionea kwenye mtandao ndio nikajua kumbe leo ni siku ya kina baba. Kwa hivyo poleni wale hamjapata hongera, lakini mjue mnapendwa bado, hata usipopewa hongera bado unapendwa.
Kuna wale ambao nimekuwa tukizungumzia swala hili sana, hata kwenye newsroom tu unapata watu wanasema na mitandaoni wanasema shida wanaume hawawajibiki. Lakini wanaume na wenyewe wanajitetea, wanasema tatizo ni kwamba wanawake siku hizi wamekuwa na tabia ya kuwatega. Pengine ni mahusiano ya urafiki tu, kupitisha muda wanavyosema wenyewe wanaume, lakini kumbe mke na yeye ameona hapo ndipo mimi nataka mtoto. Ukishamwambia una mtoto anakuambia mimi sikuwa tayari. Baadaye sasa inakuwa pengine ni vigumu, pengine hana uwezo wa kifedha, ama kama anao ana familia, ama kama hana familia, si wewe ambaye alikuwa anaona anataka kupata mtoto na wewe, na anakuwa anaanza kulegea. Utasema nini kuhusiana na hilo?
Unajua wanawake wanafaa kujua tafsiri ya mwanaume kuwa na familia ni mwanzo apate maisha, apate kazi, apate pesa, ajijenge ndio ili aoe, apate mwanamke ama aweze kupata huyo mtoto. Lakini tafsiri ya mwanamke ni kupata mtoto mimba ndio atafute maisha. Ndio maana unaona wanawake wengi wamepata watoto wakiwa kwa ile ndoa ama kwa mahusiano, ndio anaanza kutafuta maisha, akili inafunguka, anasema nimepata mtoto nafaa kufanya hivi na hivi. Lakini tafsiri ya mwanaume sio kuwa na watoto kwanza ndio atafute maisha. Hapo ndio wanawake wanafaa kujua tofauti ya yule mwanaume ako tayari kuwa na mtoto na yule ambaye hayuko tayari kuwa na mtoto. Jambo la kutega, wanawake wengi wametega wanaume huku nje. Mwanzo wale wako kwa ndoa wametegwa sana, manake yeye anakuwa pale yuko tu kupitisha muda vile umesema, ama ako na wewe kwa sababu kuna kitu anakosa pale nyumbani, lakini kwa sababu wewe unatumia hisia zako, na wanaume wengi huwa hawatumii hisia kwa mapenzi. Yeye ametaka kitu kwa sababu ameona na macho, lakini kwa sababu wewe emotionally umekuwa attached kwake, umekuwa na mapenzi, unasema nina hisia naye ninampenda, kwa hivyo ni sawa nikishika mimba nimzalie, na kumbe yule mwanaume hayupo tayari kuwa baba. Kwa hivyo angalia ni mwanaume mgani yuko tayari kuwa baba. Siku hizi watu tuko wazi, mtu akitaka mtu anakuambia ningependa tuzae na wewe tuwe na mtoto, lakini tunaanzia wapi ndio tuweze kuangalia huyu mtoto? Usijitie tu kufungua miguu unasema wacha nijitie mimba nimtege ili anioe. Ndio maana wengi mmeachwa na watoto alafu mnasema huyu mwanaume tulikuwa tunapendana, mbona ameniacha na mtoto? Wewe mwenyewe kuna shida zingine umejiwekea. Kila mara huwa anasema kilobi. Saa hizi wakati wa kushika mimba, ukitaka mimba umetaka. Huwa anasema mwanamke una ovulate mara moja kwa mwezi. Kwa hivyo unajiwekesha mimba ya nini? Na saa hizi mambo yako wazi, kuna vidonge, kuna kondom. Inamaanisha mtu yani haujali maisha yako, unaona afadhali umtege mwanaume ili uchume kwa sababu yao mtoto. Ndio maana wengi mnaachwa, mnakimbizana na fida, mnakimbizana kotini, na mara nyingi sijui Kwa nini wanakimbizana yule mwanaume ako na pesa? Mimi sijasikia mtu kule nyumbani mashambani amepelekwa fida. Ukiangalia wale wanaume wanapelekwa fida ni wale Mwenyezi Mungu amewajalia wako na mali. Sijawahi kuona mwanaume wa chini yule ako nyumbani anaenda shambani mwanamke amempeleka fida. Mara nyingi utasikia ako na majumba, ako na mali.
Pengine hawa hawategwi.
Wanategwa, kuna watu wanategwa, wanatiwa tu mimba. Lakini sana sana wanawake siku hizi tumepotea, tunachuma. Hatuangalii huyu mwanaume atakuwa mwanaume bora kwa mtoto wangu. Unaangalia kama wewe vile ni mtangazaji, mtu anasema wacha nimweke mimba kwa sababu ni mtangazaji, I take advantage of you. Unaona yule mwanaume ako na mali, unasema wacha nishike mali ndio mtoto wangu atakuja kurithi hiyo mali. Lakini huyu Mwenyezi Mungu si mjinga. Baadaye mwanaume anakuacha, unabaki na mtoto, unaanza kusema yule mtoto ni wake lakini amemkataa. Mwanaume hajamkataa, alikuwa hajakwambia anahitaji mtoto. Wanawake mkae chini na wanaume wenu wale mna date, muulize, ndio uko na mke wako, je, ungependa niwe na mtoto na wewe? Usijekeshe tu mimba alafu baadaye ukuje kujutia alafu unasema oh, sikujua, sijui mbona ameniacha, mapenzi yameisha. Hapana, manake wanaume hawaendi na hisia. Mwanaume akikupenda amekupenda, hajali mambo na feelings. Lakini sisi wanawake tunaangalia mambo ya feelings, tunakuwa too emotional, ndio maana tunaachwa mataani na watoto. Kwa hivyo angalia huyo mwanaume ako tayari kuwa na malezi, atamwangalia huyo mtoto. Manake wanaume wengi hawako tayari kusema kweli.
Bikifimbo, hili swala la kusema umetegwa mimi nalikataa. Mwanamume pia akiingia kwenye hicho kitendo anajua kabisa anachokifanya matokeo ni yapi.
Lakini wewe mwanamke ndio unajua kama unataka mimba. Manake wewe ndio unaenda hedhi, hedhi inaisha kwa sababu yako wewe mwanamke, unajua siku zako. Mwanaume hawezi kujua siku zako unless ni mme wako ule halali mnaishi naye, anajua mke wangu leo ako kwa periods, leo hayuko kwa periods, kwa kimombo anasema. Mwanaume ule unaona mara moja kwa wiki ama mara moja kwa mwezi, watakajue vipi leo una ovulate ama watakajue vipi periods zako ziko karibu?
Bikifimbo, mbona unatetea wanaume leo sana?
Si watetei wanaume, nasema ukweli, manake nishaona wengi.
Naam.
Wengi wameachwa. Wanaume wengi wamewekewa watoto huku nje. Na mimi huwa nasema mama ndiye anajua baba ya mtoto. Kwa hivyo usiekewe tu mtoto kila saa unasema my son, my daughter, na hujui kama ni mtoto wako. Kuna watu wengi kwa hizi ndoa mnalea watoto si wenyu, lakini hamjui. Kwa hivyo mwanamke makinika, fungua macho. Ndio maana tumepewa akili sita kuliko wanaume. Umepewa akili, kuwa na akili ya ziada kwa huyu mwanaume uone huyu mwanaume ni kweli anatosha kuwa baba au hapana. Msilete watoto hapa duniani ambao utakuja kujutia baadaye.
Na kuna wale ambao si wajibifu. Sababu wanazopeana ni kwamba hawana uhusiano mzuri na kina mama. Ndio maana hawataki mambo yao, ameblock mama kwa simu. Sasa atamfikia vipi amsaidie mtoto? Anasema ah, huyo mama ana tabia mbaya, mimi sitaki mambo yake. Unapata mtoto anaumia kwa sababu ya mzozo kati ya mama na baba. Iweje ili huyu baba awe awajibike, lakini si lazima awe karibu sana na huyu mke ambaye anasema ana tabia mbaya, hampendi.
Kilobi, nitakwambia hivi, hata sio kwa wale wenye wameachwa. Kuna watu wanaishi kwa ndoa lakini sio baba. Ni baba tu jina. Unaona watu wameoana wawili wanapendana. Unafikiri huku nje wanatuonesha wanapendana, lakini hizi ukuta na haya madirisha angetaka kuongea, utajua wanawake huku ndani wanaumia. Uko na mume unamwita mume wangu, anakuita mke wangu, lakini hawajibiki kwa watoto wake. Unapata mpaka watoto wanasema afadhali baba asingekuwa, manake ni baba jina, sio baba tayari. Baba unasema, unajivunia, unasema huu ni baba yangu. Akitoka kidogo mnaanza kumpigia simu, dadi uko wapi, unakuja lini, ama utakuja saa ngapi nyumbani? Watoto wako radhi ukae huko nje, manake hawaoni maana yako pale nyumbani. Wale wa baba mnakaa na watoto wenyu, mko absent, hamwalipi school fees, hamlipi rent, hamwangalii watoto wenyu. Hata hakuna siku umekaa chini unaangalia mtoto wako umuulize ulikuwa namba ngapi, report form yako inasema vipi. Hawa wazazi wale wako hivyo, naomba tafadhali baba, kaa kwa maisha ya mtoto wake, manake we mwenyewe unapanda hiyo mbegu, haujui mtoto wako atakuwa vipi hapa mbele. Ndio naona watoto wengi wamekuwa rebellious shuleni. Unauliza mtoto nini mbaya, anakwambia babangu hana muda na mimi, babangu simuoni, mamangu ndiye ananishughulikia. Ndio naona watoto wengi wamekuwa wajeuri. Watoto ni wajeuri kwa sababu wana miss ile father figure kwa maisha yao. Kwa hivyo wewe kama ni baba unakaa na mtoto wako, angalia mtoto wako. Na kama wewe ni baba unasema umetegwa ama unasema mtoto wangu ako pale nje unakataa kumsaidia kwa sababu ya mama, yule mtoto mkikula uroda alikuwa hayuko. Mlikula uroda kwa sababu mlikuwa na mapenzi, mmependana, ilikuwa na hiyo mapenzi mnasema. Kwa hivyo hiyo mimba usiseme sikutarajia utazaa. Manake Kitanda hakizai haramu. Watu wanafaa kujua hivyo. Kwa hivyo ukilala na mwanamke jua mambo ni mawili, ugonjwa ama ukimwi. Kwa hivyo usiekelee unasema sikujua atashika mimba. Manake ukimweka pale guest house ama ukimweka pale kwa nyumba yako, unajua matokeo ya kuinua paja, unajua kwa sababu wewe ni mtu mzima. Kwa hivyo watu wafungue macho, usiseme yule mtoto si mtamsaidia kwa sababu mamake sina uhusiano naye. Hapana. Wewe wajibika kwa mtoto wako. Kama ni school fees, nenda kalipe shuleni. Kama ni rent unaona unaweza ku afford kumlipia nyumba, mlipie. Na kama huwezi mwambie mama, ile kitu naweza kufanyia mtoto wangu ni kumlipia nini? School fees na mambo mengine, mambo ya mtoto wangu. Lakini usimwache mtoto wako. Manake mimi huwa nasema uzee unapiga hodi wakati wowote. Hujui kesho kama uko ama hauko. Na watoto wako watakuwa wakiwa vipi? Wale watu wanasema sihitaji kujua babangu, sihitaji kuwa na jina. Mbona ukienda kuchukua kipande ama ukifanya harusi unaulizwa wapi babako ID yake? Hata ukifanya harusi wanaekanga jina ya baba. Mimi sijaona marriage certificate imewekwa jina ya mama. Huwa unaulizwa babako ni nani? Ukienda kuchukua passport unaulizwa uraia wako ni nani, ulizaliwa wapi? Kwa hivyo mimi huwa sioni kama ni vizuri mtu kusema sihitaji kujua babangu, sihitaji hayo majina. Ni muhimu ujue kule umezaliwa, ujue ukoo wako, ujue baba yako. Kwa hivyo mtu asijisemesha hapa anasema nilizaa naye, sitaki mtoto wangu ajue babake, sitaki ajue kwao. Wacha ajue watu wako, ajue ulizaliwa pale, lakini babako amesema hataki kuhusiana na wewe. Mtoto mwenyewe pole pole atajua babangu ndio najua kwao, najua kwa babu zangu na nyanya zangu, lakini hawanitaki, kwa hivyo wacha niendelee na maisha. Lakini wacha mtoto apewe jina la baba yake. Msiwanyime watoto hiyo.
Kuna wale ambao wanasema nashughulika nini na mtoto kama huyo na mama wa aina hii, mtoto akiwa mkubwa ataegemea upande wa mama. Unajua wale ambao baba sasa akianza kuzeeka, hasa wakizeeka wanaachwa peke yao, kila kitu mama, wanaenda kumwona mama, baba anaachwa hapo.
Unajua ni kwa nini? Mtoto akikua kila kitu inakaa kwenye akili. Vile unakuja kwa nyumba ukiwa mlevu na mtusi mtoto wako, inaingia kwa akili. Mara nyingi watoto vijana inamwingia kila najua babangu alikuwa hanipendi, babangu hanitaki. Manake ushamuonesha tayari umezaliwa sikutaki. Kuna watoto wamelaniwa kwa tumbo kabla hata wazaliwe. Mama ako na mimba ashalaniwa tayari. Mtoto anakuwa na hiyo energy, akienda kila mahali anakataliwa. Kuanzia kwa babu yake, kwa nyanya yake, kila mtu anamkataa. Hata ukianza kusoma shuleni, walimu wanakuchukia bure. Manake ulilaaniwa kaa bado uko tumboni. Jamani, nasema hivi, kama unajua hutaki mtoto, jamani, usimzalishe mwanamke wenyewe. Mwambie kuna kondom, wacha nunue kondom manake siko tayari kuwa baba. Kuliko kumwekelea mtoto unasema simtaki huyu mtoto manake unasema hauko tayari. Hakuna mtu hayuko tayari kuwa mtoto. Ukitaka mtoto utazaa, utazaliwa mtoto. Lakini usiseme sitaki mtoto manake sikuwa najua. Hapo wanaume mnakosea.
Asante Bi Kifimbo.
Ndio.
Jamani, jumbe hapa ni kama 10,000. Sijui nisome ipi niache ipi. Nitaanza na Elizabeth, kama Sevio Uma ataniruhusu tu kwa dakika moja tu niweze kuwapongeza akina baba ambao wamekuwa wajibifu. Anasema babake anaitwa Frederick Githinji, anasema happy Father's Day daddy. Sijui maisha bila wewe yangekuwa vipi. Ulikamilisha maisha ya familia yako kwa upendo. Tunashukuru Mungu kwa kutupa wewe kuwa baba wetu, na Mungu akupe maisha marefu na akubariki. Nakupenda sana baba. Huyu ni Elizabeth Githinji kutoka Mombasa. Halafu tuna hapa John anasema nashabikia babake Bernard Anam sana, maana kwa uwezo wake amejitahidi kwa hali na mali kumlea na kumwelimisha. Heko baba mzazi Bernard Anam. Na mtazamaji Boniface Shichei yeye anasema yeye anaangalia kutoka Kaiboi Eldoret. Anasema anampenda sana babake, yeye ni mentor na vile vile amefanya kazi kwa bidii sana kuweza kumsaidia. Happy Father's Day to my dad Mzee Tabwara, Mungu amweke miaka mingi, miaka 100 inshallah. Halafu King Paul Kimani wa Kisii anasema babake amekuwa ni zawadi kubwa sana kwa maisha yake tangu alipokuwa mdogo. Anasema happy Father's Day kutoka kwa Daniel Kimani, mtoto wake akiwa Thika. Pengine ya mwisho, nataka kusoma zile fupi. Anaitwa Shiko kutoka Nyahe Place. Inaitwa Manguo, na ningependa kumtakia babake happy Father's Day kwa sababu yeye ndio mzuri sana kwa hii dunia. Dennis Mokaya ambaye ni baba wa Mary kutoka Muhoroni anampongeza sana. Namshukuru sana babangu kwa kunikuza na kunifunza maadili mema na pia kuishi na kuheshimu wakubwa wangu. Huyu ni Roda kutoka Vihiga. Mtazamaji, utaniwia radhi kama sijasoma yako. Nami pia nachukua fursa hii Kumtakia babangu Samson Weyusia akiwa Bungoma siku njema ya kina baba, kwa maana amekuwa ni baba wa ajabu na wa kipekee katika maisha yangu. Mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye taarifa za KTN Leo Weekend. Tunakomea hapa. Mola akiridhia, tukutane wikendi ijayo. Kwa heri.